Katika shughuli zangu ninazofanya nilipitia wakati mgumu sana. Sasa wakati niko katika hayo mapito, niko mjini, nilikutana na rafiki yangu mmoja ambaye tulisoma naye China. Nikamwelezea hali niliyokuwa napitia. Basi akaniambia kuna mtume namfahamu, akanielekeza nikaja hapa. Siku hiyo nakumbuka nilikutana na baba, akaniombea, akanieleza vitu vyote vilivyosababisha mimi kupitia hiyo changamoto. Basi baada ya hapo nakumbuka baba aliandaa chakula cha jioni na mimi nilikuwa miongoni mwa walioalikwa. Katika kile chakula cha jioni baba alisema kwamba kila ulichopoteza kitarudi, kwamba mmefunguliwa. Mimi kabla ya kupita changamoto nilikuwa nafanya biashara, nilikuwa naenda China, nafunga mzigo na kuja nauza. Lakini hivyo vitu vyote vilipotea kabisa. Baada ya kula kile chakula na baba, mimi nilichofanya kila usiku nilikuwa nikiamka kusali, nilikuwa nasimamia yale maneno baba aliongea kwamba kila kilichopotea kitarudi, biashara zangu zitarudi na safari zangu zitarudi. Nilichukua neno la ushuhuda nikamshirikisha mume wangu, nikamwambia yale maombi aliyoniombea baba na yale maneno aliyotuambia wakati tunakula kile chakula, nataka niyasimamie, kila kilichopotea kitarudi. Basi siku hiyo nimekaa nikamwambia mume wangu naenda kushughulikia passport. Nilikuwa sina passport, nikashughulikia passport nikawa nayo, nikamwambia sasa safari yangu inarudi. Sasa wakati amsimulia mume wangu akaniangalia akaniambia, hivi are you serious? Kwa hali gani ulionayo? Nikamwambia mimi naamini safari yangu itarudi. Baada ya kupata passport nikaenda kuomba visa. Nimeenda kuomba visa nikapata. Sasa baada ya hapo nawaza nauli itakuwaje? Lakini kumbuka kila nikisali namkumbusha Mungu kwamba baba alisema kupitia kile chakula biashara yangu itarudi, safari yangu itarudi. Basi nimepata visa. Visa niliyopewa ina expire ndani ya miezi mitatu. Mpaka inakaribia ile tarehe ambayo natakiwa niondoke, nilikuwa sina ticket. Nikakaa nikamwambia mume wangu, najua mpaka sasa hivi sijapata ticket. Akaniambia mimi nakushangaa. Haya, ngoja tuone. Basi nikarudi tena, nimemaliza shughuli zangu usiku na sali namkumbusha Mungu. Hivi Mungu baba pale alisema hivi na hivi, Mungu mimi nasimamia hii safari itakuwepo. Nikaandaa begi, nikaandaa kila kitu kwamba naondoka. Nimekaa kama wiki mbili zijazo ndo natakiwa nisafiri. Kuna mtu nafahamiana naye akanipigia simu akaniambia, Lili vipi biashara zinaendaje? Nikamwambia nilipata changamoto. Akaniambia nilisikia uliumia hivi na hivi. Nikamwambia ni kweli, ila sasa naendelea vizuri. Akaniambia sasa kwa hiyo vipi mambo yako? Nikamwambia bado. Nikamwambia nilikuwa nimeplan hivi na hivi. Akaniambia kwa hiyo umekwama nini? Nikamwambia nilikuwa nimekwama ticket. Akaniambia basi nenda kamuone mama atakupatia hela ukakate ticket. Yaani kwa kweli niko hapa, yani watu wote nawaambia jamani, anachokisema baba msimchukulie poa.
Jesus. Amen.
Yaani kama umemzoea baba, mazoea yaweke nje. Ukifika hapa madhabahuni, kila anachokuambia kifanyie kazi. Basi nikaenda, akanielekeza yule mtu jinsi ya kufuata ile ila, nilienda nikakata ticket. Sasa pale China nafikaje? Na kumbuka nauli nimeshapata ticket. Hela ya kujikimu kule kwa muda nitakao kaa, mwenyewe niliplan nakaa miezi miwili, na hela ya kufunga mzigo. Nikasema Mungu, mimi naondoka. Mume wangu alikuwa na kiasi kidogo akanichangia, lakini kile kiasi kilinitosha kukaa kama wiki moja. Nikamwambia mimi naenda kwa imani. Habari za huko Mungu mwenyewe atashughulika nazo. Mimi nitaendelea tu kumkumbusha baba alivyosema. Basi sikafika tarehe nikaondoka nikafika. Jamani nawashuhudia, siku nimekanyaga China, ile nimeposti kwenye peji yangu ya biashara kwamba niko China. Nawaambieni nilifurikiwa na wateja. Yaani kila mtu alikuwa ananipigia simu, Lili vipi nataka hiki.
Jesus.
Mwingine ananiambia nakuwekea hela utajua uniletee nini. Can you imagine? Mwingine anakuambia sijui nimeona hiki hiki nataka. Watu wengine wana viwanda, naomba mashine hii niangalizie bei, mimi nakuwekea hela. Jamani niko hapa namtukuza Mungu. Nawaambia jamani kila anachokisema baba msikilize, fanyia kazi.
Nawaambieni nilifika kule, nilikaa miezi miwili, sikuomba mtu hela. Mungu alinibariki, wateja walikuja, nilipata hela ya kufunga mzigo, nilipata hela ya kuishi China miezi miwili, nilipata kila nilichokitamani kwa wakati ule.
Amen.
Mpaka nimekamilisha safari yangu, nimerudi, namshukuru Mungu. Nimefungua kampuni, tunajiita Melissa China Source.
Jesus.
Tunajihusisha na mtu yoyote mwenye anahitaji kitu chochote from China, tunafanya order, tunamletea. Jamani, baba, nimeandaa kidogo sana, nilitakiwa sijui nitoe nini, ila kwa leo nasema hiki kidogo baba ni moyo wa shukrani. Jamani, naombeni niwaambie kwamba Yesu anajibu. Yaani nina mengi ya kuongea. Wewe ulioko hapa, nakwambia kabisa, chochote unachopitia acha Mungu hangaike nacho kabisa. Nakwambia Mungu yupo kwa ajili yetu. Sisi hatujui jinsi ya kuomba, sisi hatujui jinsi ya kusimamia neno. Mimi nilikuwa naomba, lakini nasema kweli Baba amenielekeza jinsi ya kuomba. Sina la kusema jamani. Mungu awabariki sana sana sana.
Amen.
Nawapa moyo wote, nawaombea wote wanaopitia changamoto. Simamia maneno ya Mungu. Mtume akikwambia kitu, hebu fuatilia. Yaani chukua kwa, yani kuwa serious kwamba hiki alichosema mtume, hebu nitendee kazi.
No situation that God cannot change. No situation that God cannot change. Wanangu mliko mahali hapa, mtu asikutishe tamaa, wala usikate tamaa, wala usichoke. Hakuna hali ambayo Mungu hawezi badilika. When you receive my word, ukisikia neno natamka juu yako ukalifanyia kazi, you another person. Ernest yuko wapi sasa hivi? Mwezi wa ngapi? Yuko China. Ananiambia baba sikuachi. Maneno yatatimia. Leo yuko China, naishi China. Mene. No situation. Kinachokusumbua you take for granted. Unachukua kawaida. My daughter, utaongezeka bado. Bado. My God shall surprise you. Yani kampuni itakuwa billions of money. You'll be owning a billions, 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 billions. I speak it today in this altar. God is giving the power to get.